Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and this is Magoshi. This video I'm bringing you right in Rongai. Yes, Rongai. I've come to visit a farmer who have kept broilers for around 2 years, as he has been doing very well. He has grown, he has very good structure. And the reason I'm bringing this farmer to you because I want him to share, to get statement from the horse's mouth. Why do we keep broilers? Why he chose broilers? And the structure he has, because I'm telling you, the structures he has, hey, it's among the best. And he has invested so much in having a good structure. And I always say, when you are starting this project, first, you should come up with a nice structure. Second, you source your chicks from the best breeders, that is the licensed companies, and you get your feeds from the best companies. Then you get good management, that's its vaccination till the end. And again, you get training. You get to know how you take care of these baby chicks. So guys, are you ready? Are you even ready to meet this client? I'm sure you are. This client, his farm is called Goshen. Do you know the meaning of the word Goshen in the Bible? Comment down below. And at the end, I'll tell you the meaning of the word Goshen. So guys, come, let's go to the farm. Hey, Mr.
Karibu, karibu.
Bai, how are you?
I'm fine.
Hey, tuko hapa.
Karibu, karibu.
Asante.
Mm.
Now, I've come with my people.
Yeah,
They are seeing you, a very successful farmer in broilers. You know, I've been telling them how to keep broilers and the advantages and benefits. Na vile wanaweza lima hii broiler na warudishie pesa yao. So Mr. Bai, how are you?
I'm fine.
Gota. Uh-huh. Tell us about your structure. I can see you have a very big structure. You can focus the structure. You have invested, umeinvest sana kwa hii structure yako. Hii structure ulipata wapi the design? Ama nikuulize kwanza, ni vipi ulianza kusema utaweka broilers?
Broiler kwa rafiki yangu alinikaribisha kwake, nikaona mjengo yake vile iko. Mjengo yake ni kubwa.
Rafiki yako akakukaribisha Julius.
Yeah, rafiki akaniambia iko watu wananunuanga broilers, na tukajaribu tukaenda huko kwa company na wakakubali. Sasa wakatuma watu wao wakaniambia kwanza measurement ile nitafanya ni kujenga nyumba
So unataka kutuambia hii particular company wanakupatia the measurements zenye utaanza nayo, alafu venye wanakuelezea venye utafanya na place yenye utauza.
kila mahali, kwa sababu mpaka wakuje wapime kwanza, wa expect site yako vile umejenga na nyumba yako inakaa aje.
Wakuja kwanza wa inspect on their sites.
Wakikubali wanakupatia hiyo tenda.
Okay. So it's like it's a form of a tender.
Sasa yeah. Sasa wakati walinipatia, walituma madaktari yao wakakuja mpaka kwangu, wakaniambia nyumba iko sawa, ile kitu iko
So walikupatia structure ama ulijenga wakakuja kuinspect?
mimi nilijenga.
Oh, wakakuja kuinspect na wakasema iko tick.
Wakakuja, yeah. Wakasema iko sawa. Ile kitu iko nilikuwa nataka kubwa, lakini space yangu naona ni ndogo.
Space yako ni kidogo. Let me ask you, hata kama ni wewe ulijenga, kuna mahali nani alikuinspire? Uliwezaje ku come up with this? Ulitoa wapi hii idea?
Hii idea nilitoa kwa rafiki yangu
Oh, okay.
kwa sababu
So guys, always have the friends who are growing and a friend with benefits.
sasa wakati nilienda huko nikafurahia kwa sababu alikuwa na broilers 3000 3000 kabisa 3000 na sijawahi ona
Okay. 3,000. So ukakuwa inspired. 3,000. Na hujaiona. Alafu unaona ile cheka napata.
ya. Sasa akaniambia ikiwa nataka nifanye hivi na hivi, ndiyo nikaanza.
Okay.
Lakini mpaka ukipata nyumba kama hii mpaka Ukuwe na pesa.
Na pesa. It's not a cheap affair.
Lazima ukuwe na pesa. No, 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 no.
It's not a cheap affair. Be prepared mentally and financially.
Yeah. Ile kitu iko ikiwa kama ni yako, unaweza jenga hata ya mabati, lakini ikuwe kabisa, sio lazima ujenge ile kubwa, unaweza jenga ndogo, lakini ikuwe na ventilation mzuri kwa sababu ya broiler.
So you can start somewhere. Kubwa.
Broilers nataka ventilation, mahali iko safi, na ukiingia kwa mlango inakuwa unaweka dawa kwa mlango, na usikubalishe kila
Dawa kwa mlango. Biosecurity, mtu asikuje asija.
mtu aingie hapo.
Sasa hii kazi unafanya wewe na familia yako. It's a family business.
Nafanya mimi na familia. Yeah.
You, your wife and your children.
Yeah.
That's good. Now, tuitikisha sasa tuingie this structure tuone hata hawa kuku.
Yeah.
For now, how many birds do you have?
20 27 94.
27?
94.
Wow. Wow, that's nice. And sasa you can assure us hakukuwa na mortality, hazijakufa sana.
No, no. Sio kama mbeleni.
Because
Mbeleni unajua ukianza ukuangi unajua mambo mingi.
Sasa with time umekuwa na experience.
Mpaka wakati unaendelea kukua na experience, kwa sababu hizi vifaranga zikikuja siku ya kwanza mpaka siku ya 4 ama ya 5 mtu alalangi.
Before we get in, first we say thank you for allowing us to come to capture your story, because this is a memory story and you live with it and you encourage other farmers.
Thank you.
Sasa tuingie kwa structure. Hapa ndio umeweka dawa.
Hapa ndio nimeweka ndawa.
Mama hapo. Wow, a very big structure. Hiyo ni chakula yako.
Hiyo ni chakula.
So when you bring in the chicks, you first put the feeds. You bring together with the feeds.
You bring from starter, you go to C1.
Oh, C1.
There's C1, C2, and C3.
Oh, so they go in to steps.
Yeah. Yeah.
Sasa siku yenye walikuja hawa, uliweka kwa brooder ama waliweka hivi hivi?
Niliweka kwa brooder. Brooder yake ni hizo, unaona hiyo miti mbili ya nini? Hii chuma mbili. Hizo chuma mbili hapo ndio inakuanga zimefika.
Okay. Hey, hawa unaweza wa step.
Kwa sababu
And they are so healthy.
yeah.
So healthy. Sasa hawa hizi chakula ni gani?
Hii ni C1.
C1.
Yeah.
Sasa from C, hawa wameshakula broilers.
Hao wameshakula starter.
I mean, starters.
Yeah. Pre starters wameshakula wamemaliza.
Na ni kazito.
Na yeah. Kabla umalize pre starter unafaa siku ya pili unaanza kuchanganya na C1.
Oh, siku ya pili.
Yeah.
Sasa siku yenye walikuja hapa, uli provide nini? Kama joto. Umelea na stima ama makaa
No, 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 makaa. Yeah.
hapa?
Unaweka makaa kwa hii jiko.
Na hii type of makaa
Sasa hii ni charcoal dust.
or charcoal dust ina provide warmth for all this.
Yeah. Kila kitu. Na curtain, kama curtain unaweka curtain ya nje na ya ndani. Ndiye hiyo ikuwe na ile joto ya kutosha.
Curtain you mean hizi gunia unaweka ndani na unaweka nje huko.
Yeah, these gunia. Unaweka pande hii. Unaona upepo sana inatoka pande hii.
Oh.
Sasa pande hiyo unaweka double curtain.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. And they go for how many weeks?
5 weeks.
5 weeks uko kwa market. 5 weeks uko na pesa kwa mfuko.
Kila kitu iko tayari.
Hey, pesa otas. So, umekuwa na challenge gani ya ukiweka hawa broilers?
Ukiweka broilers
Which is the main challenge? Apart, kila mtu anajua mambo ya chakula. Apart chakula, what else inaweza kuwa challenge?
challenge
Ama yote ni manageable?
mpaka kukue una management yako ikuwe sawa. Kitu ile ingine ni maji.
Oh, maji.
Maji mpaka ikuwe ni maji.
Investors, we are here just to weigh our chick, and our chick here is just 2 weeks old. We want to see how much it weighs, and this is very important. You should always record your kgs. Now here we are. This is our chick. This is our weighing machine, and here it is. Wow, 0.460 grams, 460 grams. Now, Mr.
That is 2 weeks.
Bai, are we on the right track?
Yeah.
And at least let me ask you, How many grams should we have within 2 weeks?
Within 2 weeks, we should have 340
3, 4.
340. So we are above.
grams.
Yeah.
Na hii because we are above, will it affect our chicks?
Yeah, but no,
We are on the better side.
it is an advantage to us.
And kuna time siku moja umeshaikuja chini than what you expected, because I can see you keep your records over there.
Iko zingine zinaweza ziko chini.
Na hawa wote naona kama wametoshana. Kuna vile wanaendaga chini wengine.
No, yeah, they have different grams.
Yeah.
They have different grams.
Yeah,
Oh, okay. So far so good. So guys, Mr. Bai, his farm is called Goshen Farms. Goshen is a divine name, and it's from Bible. And I hope you have researched about it, because I told you to comment down there. And it means about prosperity and plenty. So Mr. Bai is all about prosperity and plenty. And if someone want to ask you more about keeping broilers, are you good? Can you give like information if someone want to know more?
Yeah. Broiler ukitaka kuziweka, broiler ni mzuri kwa sababu hiyo ni short time.
Ni short term. Na unapata pesa yako.
About
5 weeks.
5 weeks umemalizana naye na ulete zingine namna hiyo.
Una zingine. So it's a good business.
Sio kama yeah,
Lakini you have to really invest. So guys, this is one of the shortest investment in chicken farming. So guys, thank you and God bless you. Nice water system.
drinker.
The drinkers ni wazuri, they're very nice, eh?
Yeah. Thank you.
So these are automatic.
This is automatic.
So ikiwekwa tu inafunguliwa tu kwa tank.
Yeah,
Imefunguliwa kule kwa tangi. Ukitaka kufunga unafunga kwa hapo.
Sasa kwa tank ndio unaweka dawa.
Unaweka chlorine.
Na ile time you know you want to vaccinate, how do you do it?
Vaccinate. Hii si una raise zinakuja juu. Sasa iko zile ndogo
Ah, unaweka zingine sasa.
unaweka hiyo dawa, unaweka, ukiweka unaweka dawa na maji ya mvua. Na hiyo dawa ukimaliza sasa unaanza kupea hiyo maji bila dawa yoyote mpaka jioni.
Sasa kuna swali lingine, usiku hawa wanakulaga
Hii inakula 24 hours.
4 hours.
Yeah.
So they feed after every 24 hours they are taking their feeds.
Wako na chakula hapo. Yeah.
Okay. Na sasa wanalala hivi wako tena.
Sasa hawa ni wameshiba. Sasa
What about now the sawdust?
sawdust, yeah, we have to,
Do you change this sawdust ama zinaweka mpaka ikiisha ndio unatoa?
ile kitu iko kama leo wameturn hiyo, wamepindua, wameipindua, imekuja juu.
Oh, wamepindua. Yenye ilikuwa chini imekuja juu. So after 5 weeks now inatolewa kabisa.
Kila kitu inatolewa kabisa, na unaosha hii nyumba na inapigwa dawa, inakuwa na hii curtains zote unatoa.
Unatoa. Sasa unaleta zingine.
Sasa unaleta
Sasa ukishauza unakaa for how long ndio ulete tena?
Saa hii una almost one month ama
Unakaa 1 month ndio unaleta vifaranga tena.
unaleta, yeah.
Oh, that's very nice. And so to you, this farming imekusustain. Kuna kazi ingine unafanya apart from this, ama this is your full job?
Hii ni mafuta.
So this is your full, as in, hapa ndio ofisi yako. I can see you have a very nice office there.
Yeah.
Sasa ukikuja asubuhi ofisi yako ni pale.
Pale
Naona hesabu unafanya kufanya. So we are grateful, at least tumeweza kujua. So guys, there are some things we have learned from this farmer. One, you have to get the best breeds, the best company, registered company. Second, you have to get feeds. Unaona yeye, he went all his way to bring feeds at once. Yote. How many bags?
120,
150.
150 bags.
150
Ndio, because these chicks, wow, they are king and queens. Lazima ukuwe na feeds at that time. Sababu huwezi nunua today feeds. And you see, this investment is a very short-term investment, because this investment goes for how long? For within the fifth week, you are going to the market and you are selling.
for 5 years.
So feeds must be there, good structure, good breeds, vaccination, and management. So guys, I hope you have got something, and at least You have seen someone who is doing it. Now he is doing even more. He has other structures you want to add more. So be encouraged, be inspired. This one you can even start with the small ones. Si lazima uanze kama 3000 kama yeye. You can even start with 100, 200, even 50. Start with what you can and start it now. And as I always say, you are enough. So, Mr. Bai, thank you so much for allowing us.
Thank you.
Najua huku watu hakuji kabisa. They're not, because you unaangalia about biosecurity.
Hawakujangi huku. Yeah.
And thank you so much for trusting us kuja kucover your story, and God bless your work and many, many more to come.
Thank you.
Yes, continue doing in poultry. So guys, we are ending this video here, and I know you have been inspired. Bye till I see you in the next video. If you have not subscribed to my channel, kindly do so, and God is going to bless you. Bye.